Azamu wanalia, kwi kwi kwi, Yanga amewafunga, kwi kwi kwi, Azamu wanalia, kwi kwi kwi, Yanga tumewafunga. Toto mdogo yake mina epiojo, toto mdogo yake mina epiojo, ile michezo anaoicheza Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi ojo. Hii bwana inaonyesha ishara kwamba yoyote akiwa Yanga anaweza,
Yoyote akiwa Yanga?
Anaweza.
Una maana gani?
Sasa Yanga simuona nani, simuona wachezaji waliofunga pale. Mayele kafunga, nani Aziz Ki kafunga, nani Farid Musa kafunga. Yanga itegemee mtu mmoja. Tuko vizuri.
Umeweka njia panda. Kwani kuna mchezaji ambaye alikuwa anategemewa peke yake?
Nimesemaje?
Watu walikuwa wanasema hivyo?
Hapana. Yaani nimesema hivyo kwamba wachezaji wote wa Yanga anafunga. Hata kipo Feisal mtoto wa Abdallah anafunga.
Feitoto.
Ki
Ulimisi eh?
Sio si mchezaji wetu.
Hujamuona kwenye game dhidi ya Azam? Ndio, hujamuona kwenye game dhidi ya Azam, ulimisi?
Labda majeruhi.
Majeruhi anakula strawberry mzee.
Majeruhi yamemkaba yani.
Majeruhi.
Ndio maana akashinda kucheza.
Game inayofuata Manungu kule kwa Mtibwa.
Atacheza. Unauliza jibu, unauliza swali.
Swali hilo.
Ndio maana nikwambia atacheza. Yaani yuko fresh na yuko fit, yuko fit na yuko fresh.
Kila kitu kiko vizuri kabisa.
So, Kwani kuna tatizo?
Kila kitu kiko vizuri. Basi ndio hivyo, ulikuwa mwanzo unasema kwamba si watu wanasema hata sipokuwepo nini.
Si ndio maneno ya watu walio pembezoni wenzetu na sisi wale wasiojitambua kujielewa kwamba Feisal sijui ameenda sehemu fulani, au ameenda Azam sijui na nini, sijui lele kwa ameshinda mkataba nini. Nikasemaje kwamba leo Feisal hajakuwepo lakini wameshinda, na angekuwa Feisal angeongeza tena magoli zaidi. Kwa hiyo inaonyesha ishara kwamba hata na tupo yani.
Mbona hapo una bumba bumba mambo? Hebu weke sawa.
Nimesemaje?
Usifunge funge hapo.
Angekuwa Feisal leo tungefunga hata magoli kidogo, angewezekana hata magoli manne kidogo, angewezekana yeye mwenyewe kidogo.
Kwa hiyo kutokuwepo kwenye mchezo Feisal kuna kitu kimepungua.
Hakuna chochote kilichopungua. Yani sisi wote wachezaji, yule anaumwa, hajisikii yuko vibaya, bega lake liko tofauti.
Mbona taarifa hiyo hatuna lakini? Taarifa Fei kuumwa?
Unaona taarifa gani? Una taarifa gani?
Hatuna taarifa hiyo. Hakuna taarifa ambayo imetoka kama Fei anaumwa popote.
Taarifa hiyo ipo. Feisal anaumwa, anajisikia vibaya.
Kaka anacheka kweli kafurahi.
Feisal anajisikia vibaya. Sawa, leo hatujampanga kutokana na uchovu aliokuwa naye na kuumwa kwake yeye.
Anakula polponi tu huko.
Feisal tutampanga
Hana hata pressure mwanangu. Anakula polponi tu nyumbani huko.
Anakula nini?
Polponi.
Polponi Feisal. Umeona sasa? Feisal tutampanga mechi ambayo itakayofuata.
Sio polponi, polponi.
Feisal tutampanga mechi itakayofuata na Mtibwa kule Manungu.
Polponi mzee.
Kwa tutampanga kule Feisal Salum mtoto wa Abdallah akishirikiana Aziz Ki
Hey. Akaminko fei mbele.
Fiston kama
Aka?
Akaminko fei mbele.
Make umemuelewa?
kwenda zake. Mbona kwa mechi inayofuata tutampanga Feisal. Niwaambie mashabiki wa Simba AK Makolo, AK wasiojitambua, AK Mambumbumbu, AK hajui,
Usimtaje bwana.
Korofi huyo.
Feisal ni mali ya Yanga. Nawaambia na bado tuko naye.
Usimtaje, si ndo tuna kibali cha kumzungumza Feisal wasemaji wewe.
Umeelewa? Na wewe kelele bwana, wewe ngoja nifiche kidogo.
Sogea kwa unasema kwamba
Hebu angalia kwanza wewe.
Wewe
Make mwache kidogo. Nyie ndio mna kibali cha nini?
Si ndo tuna kibali cha kumzungumzia Feisal kwa sababu
wewe nani?
Unamzungumziaje Fei?
ashachukua mpunga, tushamuingizia mpunga, hatuna ngenga ngenga sisi.
Era shingapi umempa shingapi?
Mshahara kwanza milioni 10 na nyumba anapata signing fee milioni 300.
Sasa umeona sasa? Ndio kabla umeona sasa? Nisikize kimakini. Azamu umesema mshahara wao milioni 16, 17. Moja ngoja basi.
Hao hiyo ndo ya ndani mimi nakupa mzee.
Naomba basi nisikize samani kidogo.
Si hatumpi milioni 3, milioni 2 si hatumpi.
Wamesema milioni 17.
Wewe finance kama wewe unampaje milioni 2?
Moja inatoka kwa ajili ya nani? Serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan pembeni. 16 anabaki yeye. Sasa leo hii tunaambia milioni 10. Ina maana wababaishaji.
Hakuna ubabaishi.
Naomba. Jamani, nimemwona huyu mbabaishaji.
Tapeli hao.
Balesa wewe tapeli. Huyu amesema milioni 10.
Matapeli hao. Walimchukua Messi Singano yuko wapi?
Mmesema milioni 17, tuatoa wewe nyinyi tapeli.
Wewe ulipoona milioni 17 wapi? Mashabiki ndo tunaojua klabu yetu.
Sio shabiki. Nyinyi mmesema kwamba mshahara mtampa milioni 17. Moja atoa pembezoni, alafu 16 nabaki. Alafu wewe umekuwa umetumwa.
Ashaishiwa. Unajua, acha nikwambie.
Huyu wewe umetumwa.
Acha nikwambie, Make.
Bwana mimi nini?
Wewe usikiliza. Azam Ina uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote ikiamua.
Umetumwa. Yupi?
Yaani ni kuamua tu, ni swala la kuamua tu.
Unaweza kumchukua Banga?
Bosi Yusufu akiamua.
Wewe unaweza kumchukua Feisal? Unaweza kumchukua Feisal?
Unajua acha nikwambie.
Unaweza kumchukua Feisal?
Uwezo upo, unaotumika ni pesa.
Upi? Uwezo gani uliokuwa nao kumchukua Feisal?
Tunaingiza pesa tu.
Upi?
Sisi ni pesa.
Una hela ipi? Unaweza kumchukua Feisal?
Nyie kama mna hela kumchukua mchezaji yoyote mnamtaka duniani.
Unaweza kumchukua Mayele?
Cristiano Ronaldo ana timu.
Wewe unaweza kumchukua Makianga?
Tunakuchukua tukitaka.
Una hela gani? Una pesa gani kumchukua mimi Makianga?
Dada, hawa matapeli.
Una hela gani?
Hawa matapeli Azamu hawa.
Wewe ni tapeli.
Nikwambie ukweli.
Yaani wewe una chochote?
Mimi nawasikiliza tu.
Sasa nikwambie kitu
Na wazomu tu. Alafu tunapiga bomu.
bana.
Watashindwa hata kula ubwabwa wa mwaka mpya, mimi nakwambia.
Subiri, anafanyeje?
Anawazomu. Azamu anawazomu. According to shabiki wa Azam anasema anawazomu. Sio kwa Zoom, anawazomu. Mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Unaniringia?
Yeah, lazima turinge. Nini? Eh? Lazima turinge.
Kipi kinakufanya mpaka uringe?
Kama ulivyoona. Tuna wachezaji wazuri, tumepata pointi 3. Leo ni sikukuu, tumepewa zawadi nzuri, tuko pale juu kileleni. Nini tena tupate?
Una furaha.
Na furaha ya isiyo ya kifani. Yeah.
Kipi ulichokiona uwanjani kikakufurahisha sana tukiacha hizo alama tatu?
Kuacha alama 3, niseme kwamba kwanza wachezaji wamejitokeza kwa wingi.
Wema vipi? Mbona unaishiwa maneno?
No, si naanzaje kuishia maneno?
Fei.
Fei amenidisappoint.
Wema Msami.
Fei amenidisappoint though tunaangalia future. Mimi niko upande wa Fei kwa unajua kabisa it was my friend indeed, it was mshikaji wangu, na angalie future.
Unamkubali sana Fei. Mbona kama unasema ilikuwa?
It was. Sasa anakuwaje mshikaji wangu ameenda Azam afu anakuwaje mshikaji wangu?
Sasa hivi sio mshikaji wako tu. Kwani Azam wameshasema kama Fei wamemchukua?
Na ikitokea kama itakuwa deal done, nimpe tu rai yangu ni moja kwamba awe makini sana kwamba sijajua ni shida gani Azam ana kasumba gani.
Sio watu tu wanasema.
Tuna historia mbaya sana na Azam. Wachezaji wetu wakitoka kwetu, kwa mfano mzuri Obey Chira tulikuwa naye mzuri tu, wakamchukua Azam, ameenda Namungo. Namungo yuko EF. Yuko wapi Ibrahimu? Kwa nini? Dumayo.
Na kuna mmoja mmemsahau.
Sijajua.
Didier Kavumbagu.
Kwa nini wana kusumba gani? So rai yangu kwa mshikaji wangu, kipenzi changu, rafiki yangu,
Hujalia baada ya kuona vile?
nifanyaje?
Ulilia?
Nililia. Yeah, washikaji zangu mpaka bibi yangu ananiambia, no, you have to be happy.
Yaani unavyompenda Fei Wema.
Hey, of course nilikuwa nikiona kwanza nataka nione line up ni anacheza, lazima ajitokeze. Kigamboni na hapa sio mbali na anajitokeza.
Kwenye mchezo dhidi ya Azam Yanga hujaona jina la Fei, ulijisikiaje?
Na wamechelewa, kwa nini hawajatoa line up leo?
Wametoa.
Wametoa late hour, late hour.
Toka.
Wametoa muda, yani muda umeisha.
Wewe bwana umechelewa kuona Wema. Mapema mbona?
Yeah, of course I was so busy, lakini nilikuwa kila nikiingia kwenye app ya Yanga, kila nikiingia sioni line up.
Walitoa saa 1:15.
Kila mtu, I say I was so disappointed kutokuona jina la Feisal, lakini on anaangalia future yake, lakini pia ni funzo kwa team ambazo ziko Tanzania, wazawa hatuwa value. For sure. Hiyo imenyanyua wachezaji wengine. So kabisa. Yani sijaona tofauti ya mchezaji wa nje na Feisal. Tena mzawa ana fight over accent kuliko hata wa nje. Lakini value yake ni ndogo sana. Mimi nilipopata habari kuwa analipa milioni 4, I was so disappointed mshikaji wangu. Kweli.
Wewe ulihisi analipwa shilingi ngapi au ukiangalia?
Milioni 10. I was think maybe analipa milioni 10. Kwa namna alivyokuwa anacheza kwa kiwango chake nilikuwa najua hivyo, lakini mwisho wa siku nimesema hii ni future, si ni binadamu tunaangalia future. By the way, uko hapa kwa ajili ya
Ulimtafuta baada ya kuona ile taarifa? Kumuuliza ni kweli au vipi?
nampa time. Sasa hivi uko kwenye hard time, lazima nitamtafuta, nitacheck naye, nitamwambia you have to relax.
Kwa mpaka sasa hivi bado hujamtafuta.
Sijamtafuta, acha relax, lakini nilikuwa kwanza nime keep on mind kwenye hii game kwa je, without Feisal we can do something?
Umeonaje?
Yes. Yeah! Tumefanya kitu and tunasema no Feisal no problem, but
Na wewe pia. Wema, Feisal. Wema Msami mara ya kwanza nazungumza naye aliniambia anamkubali sana Feisal na alibahatika kuonana na Feisal akapiga naye picha na alinionyesha. Leo hii Wema Msami anasema kwamba bila Feisal Yanga hakuna tatizo lolote.
ajifunze tu kichwa, kwa ajifunze kitu, binadamu tunabadilika na mpira kama unavyojua
Wema,
Lakini mbona amendisappoint na yeye?
Mbona kama una uhakika na hicho unachokizungumza? Eh?
Mbona ameondoka?
Hujapenda. Hebu mpe ujumbe hapa, ataona. Fei anaangalia sana Mpenja TV.
Feisal, kwa ujumbe wangu mimi nakwambia ulikotoka ni pazuri, lakini unakoenda pia ni pazuri kwa sababu unaangalia future, but keep on your mind kuwa Azam wana kasumba moja kupoteza wachezaji. Kwa hiyo you have to fight over extent. Tunataka tukuone international levels, sio kwenda kwenye si ignore team nyingine kuwa ni mbaya au hazina levels ambazo, lakini matarajio yangu ni kuone kwenye mbali zaidi. So you have to keep on your mind kama unacheza Azam, angalia historia za wachezaji wengine ambao wamekuja wametoka Yanga wakaenda sehemu nyingine. So umenidisappoint mshikaji wangu.
Ukimwaga chozi ndo atakuelewa zaidi.
Siwezi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.